Patricia si jina lake halisi, ametimu umri wa miaka 16. Ni mchangamfu, mrembo na mwenye malengo mengi maishani. Yeyote anayekutana naye kwa mara ya kwanza anavutiwa na kutaka ashinde naye kwa sababu ya uchangamfu na haiba yake. Ila kwenye uchangamfu huu pamejificha uchungu, uchungu ambao anaufahamu Patricia mwenyewe.
I'm HIV positive.
Patricia alizaliwa na virusi vya UKIMWI, akawa kama watoto wengine licha ya changamoto za ugonjwa hapa na pale alizodhani ni za kawaida. Aliishi na mamake Eldoret hadi alipofikisha umri wa miaka 9. Mamake alikutana na mume aliyetaka kufunga pingu za maisha naye kwa shuruti moja tu, kwamba Patricia arejeshwe kwa babake.
So every time I could call my mother mom, she could beat me and cane me and do all sort of things to me.
Mamake aliamua kuishi naye, ila kila mara angeulizwa angesingizia kuwa ni dadake mdogo. Baada ya kipindi kirefu, Patricia aliamua kurejea nyumbani kwao Kisii kwa nyanyake. Siku moja maisha yake yalibadilika daima dawamu baada ya Patricia kujikata kwa jembe.
So coming to hospital, I was told that the wound is for the wound, their request was that after being injected the tetanus injection, I should have to be tested HIV, the HIV test. So after being injected, I was tested the HIV testing, and I was found that I was HIV positive, but they did not tell me directly. They had to tell my grandmother.
Kisa cha Patricia ni mfano wa jinsi unyanyapaa unavyoathiri watu wenye ugonjwa huu. Kwa mujibu wa Baraza la Kitaifa la Kudhibiti Ugonjwa wa UKIMWI, watoto kati ya umri wa miaka 15 na 24 hufariki kila siku nchini kutokana na magonjwa yanayosababishwa na UKIMWI. Mwaka 2015 kulikuwa na visa 7200 vipya vya maradhi ya UKIMWI, huku asilimia 46 ikiwa vijana kati ya umri wa miaka 15 na 24.
The biggest problem is that the new infections that we have in the county, 30% of them come from the adolescent age group.
Kaunti ya Nairobi inaongoza kwa visa vya vijana wanaougua ugonjwa wa UKIMWI. Homa Bay ni ya pili, kisha Kisumu inafuatia. Kinaya ni kuwa asilimia 51 ya vijana wafahamu hali zao za UKIMWI. Takwimu hizo zinahofisha ikizingatiwa kuwa kampeni ya vita dhidi ya ugonjwa huu imepungua ikilinganishwa na miaka ya 90. Shisia Wasilwa, Nipashe Wikendi.